Ni sehemu ya maisha ambayo viongozi wengi wa Afrika kabla hawajaanguka wamezoea kuwapa viongozi wenzao wa upinzani, na kuna hisia zinajengwa na Tanzania zimekuwa kubwa zaidi za watu kufikiri kwamba vyama vya upinzani vipo kwa ajili ya kuwa sehemu ya serikali inayokuwa madarakani, kama kuwa vibaraka, na unapokataa kuwa kibaraka wanakasirika sana. Mimi nimemsikiliza leo, nimesikitika sana na statement alizozitoa kuhusiana na namna ambayo mambo yanavyo. Niseme, na kama watu wake wananisikia wamwambie kwamba inawezekana kuna upotoshwaji mkubwa sana anafanyiwa rais, anaambiwa anapotoshwa. Sisi tulikuwa ground na tumekuta matatizo makubwa sana ya wananchi, na nataka nikuhakikishie Maria, kote tulikopita mpaka vijijini kabisa. Mkutano kwa mfano wa mwisho kufanya na, si kama nasikika Maria,
Ndio. Unasikika, unasikika, endelea. Nilikuwa naitika nasema ndio, ndio. Ulisema mkutano wa mwisho uliofanya na
mkutano wa mwisho tuliofanya na Mheshimiwa Freeman pale Goronga jimboni Tarime, tulizungumza mambo ya mbuga, mipaka, kwa sababu tuna ugomvi mkubwa sana wa mpaka wa Serengeti na kijiji cha Masanga kwenye kata ya Goronga na Nyanungu na Kwihancha. Hizo ni kata tatu ambazo sehemu kubwa sana ya maeneo hayo yameporwa, yameingizwa mbugani, watu wanafukuzwa kwenye ardhi zao, watu wanaumizwa. Lakini mwisho mwenyekiti, kwa sababu alikuwa na haraka, alikuwa na mikutano miwili ambayo alitakiwa kufanya Serengeti, alafu kabla hajamaliza jukwaani, wananchi wakaanza bandari bandari. Yaani huwezi kuamini, ni kijijini sana, kijijini mno, yaani kiasi kwamba kila mtu analijua hili jambo. Tumezunguka mikutano hii ya kanda ya Serengeti, na hata hii paniki unayoona ni kwa sababu ya kazi ambayo imefanyika. CCM walijaribu kuitisha mikutano ya hadhara, unakumbuka mkutano kwa mfano uliofanyika Mwanza, watu walichukuliwa kanda ya ziwa nzima, watu walitolewa Bukoba, watu walitolewa Biharamulo, 240 kilometers, 300 kilometers away kuletwa kwenye mkutano.
Ndio.
Watu walisafiri usiku kucha. Yaani ilikuwa siku kama mkutano ni kesho kutwa, leo watu wakaanza safari kuja kufanya mkutano. Lakini sasa sisi tumefanya mikutano baada ya muda mrefu wa zuio haramu. Mikutano yetu kila mtu ameiona, dunia imeiona. Sasa nafikiri jambo la kwanza ambalo nataka niwahakikishie watu kwamba watu kwanza, wananchi wana matatizo makubwa sana. Ukweli ni kwamba CCM ilishashindwa kuongoza nchi hii completely kabisa, yaani hawana touch yoyote na wananchi. Mazoea kipindi cha mwenda zake wakawa wamerelax, hawawezi kufanya kazi, hawawezi kukutana na wananchi. Kwa hiyo imekuwa ni shock kwao, wabunge wote wanalia, madiwani wanalia, kwa sababu kwanza hawakuchaguliwa, kwa hiyo hawana legitimacy, hawana ukubalikaji kwa wananchi. Hawawezi kuita mikutano watu wakaenda kwa sababu hawakuwachagua. Wenye viti wa vijiji walikuwa wanatesa sana watu, kwa hiyo hawawezi kuongea na wananchi, wanazomewa hata wanapoenda kwenye shughuli za kijamii, misiba na nini, wanazomewa. Hali imekuwa worse zaidi. Kwa hiyo zile kauli za leo ambazo zimekuwa na utata na ukakasi zinatokana na hali halisi ambayo iko ground. Najua watu wa usalama wako chini, watu wa CCM wako chini, wanajua kinachoendelea.
Ni kwamba chama chao completely hakikubaliki na wananchi. Hilo la kwanza. La pili, kama vile ambavyo binadamu hajui siku yake ya kufa, mara nyingi hutokea ghafla tu mtu anaondoka. Hivyo hivyo ndio watu wenye viburi wengi na serikali nyingi zenye viburi zimeanguka madarakani. Siku ya kuanguka CCM ni muda si mrefu sana, wataanguka vibaya sana. Na wananchi hawa wanaofikiri ni docile, hawezi kuchukua hatua, hawana uwezo wa kufanya mass action, wanajidanganya sana. Hebu jiulize kwa mfano Maria, mwaka jana, huu ni mfano ambao ni hali ya uchumi wa wananchi. Ukichukua mkoa wa Shinyanga, ukachukua na mkoa wa Simiyu, ukachukua na sehemu ya mkoa wa Mara, wale watu wengi kabisa maisha yao yanategemea kilimo cha pamba. Mwaka jana watu walilima na wakauza pamba kwa shilingi 2,200. Mwaka huu mwenyekiti wa bodi ya pamba ambaye ni Christopher Gachuma, wamenyima kampuni moja ambayo ilikuwa inanunua pamba. Mind you, pamba ya kwetu Tanzania ni organic cotton. Ni cotton ambayo ni ya hali ya juu sana, ni pamba ambayo yani bei yake inapaswa kuwa juu sana. Wamenyima kampuni moja iliyokuwa inanunua pamba mwaka jana, wameinyima kibali cha kununua pamba. Cha pili, wabunge wote karibia wa hayo maeneo wa CCM, karibia wote wanafanya shughuli za kununua pamba. Hao ambao ndio walipaswa kuwatetea wananchi kuhusiana na bei ya pamba. Madiwani wa CCM ambao nao wanajua wananchi wana matatizo, wao ndio wanakuwa collectors wa pamba ya wabunge na wenye viti wa vijiji kutoka kwa wananchi. Pamba imedondoka kutoka shilingi 2,200 kwa kilo mpaka shilingi 1,060. Bidhaa nyingine zote zimepanda bei. Mbolea imepanda bei, sukari imepanda bei, majani yamepanda bei, mafuta yamepanda bei, sukari imepanda bei, lakini pamba ya wakulima imeshuka bei. Watu wana hasira kubwa sana na serikali ya CCM. Yaani wana hasira ambayo huwezi kuieleza, na sisi tumeishuhudia mitaani. Kinachofanyika maeneo kama ya Loliondo, Ngorongoro, ni mambo yote hayo ambayo unaweza kuona jamii ya Wamasai ambayo huko nyuma CCM walijua kama ni lao la kujichukulia kura za bure, la kuenda tu kutega kikombe, la kuvuna kura. Unaweza ukaangalia jamii ya Wamasai ilivyoitika. Na actually Maria, nikwambie kilichosababisha sehemu kubwa sana ya zuio lile lililofanyika Lissu asiingie mle ni kwamba media uchwara na serikali na watumishi wa serikali walikuwa wanadanganya dunia kwamba Wamasai wa Loliondo na Ngorongoro wamekubali kwa hiari yao, na wote mlikuwa mnaona kuhama kutoka kwenye maeneo yao ya asili. Na sijui kwa nini watu wanaweza kuwa na fikra za ajabu hivyo. Ardhi ya watu iko connected na maisha yao ya kijamii. Unapomwondoa mtu kwenye ardhi yake, ina maana una alienate utu wake, unaondoa maisha yake, unaondoa kuishi kwake. Kwa sababu kwa mfano mimi ukija pale kijijini kwetu Kitagasembe ukataka kuniondoa kutoka pale, pale kuna kaburi la baba yangu, kuna historia yetu, kuna memories nyingi nimekulia pale tangu nikiwa mdogo. Unataka kuniondoa na kunifanya kama sina maisha tena, yaani ni kama mtu ambaye amekufa. Sasa unaona Wamasai kwa wingi ule waliojitokeza. Mimi niliongea na bwana mmoja miongoni mwa hawa wa kwenye vimidia uchwara hivi vinavyoandika taarifa za kule, akaniambia kwamba bwana Lissu akienda, baada ya Lissu kufanya mikutano ya siku ya kwanza Loliondo, wakasema akienda Ngorongoro, Endulen na maeneo mengine hatapata watu kwa sababu watu kule wametishika sana. Nyingine ya Ngorongoro kule kwenye tarafa ya Ngorongoro ni tisho kubwa sana kwenye uongozi huu. Kwa hiyo kwa kifupi Maria niseme CCM na vibaraka wanaotumiwa na CCM wengi wao mmewaona wanavyotumika.
Vyama vya siasa ambavyo havina legitima tu, vyama ambavyo tu kachama ambako hakajawahi kupata hata kura moja, hakajawahi kupata hata kitongoji kwenye nchi hii. Ni vyama uchwara vibaraka wanaotumika na CCM, ndio wale wamesimama pale wanasema, rais, tunaomba tu vya aina hiyo ndio vyama ambavyo vilikuwa pale vinajifanya kwamba ni vyama ambavyo ni vyama vya siasa, lakini ni vyama ambavyo hawawezi. Fikiria Maria, tangu sisi tumejitoa kwenye hizi chaguzi, leo kwa mfano uchaguzi unaende, kuna kampeni ya uchaguzi jimbo la Mbarali kule, hivi vya siasa vya mauchwara viko kule, nani hata anasikia kwamba kuna kampeni kule?
Ndio, ndio.
Umeona wapi kwamba kuna sikia? Ni vyama ambavyo vinaenda kwenye kukamilisha tu idadi. Actually wanakubaliana na CCM nje ya mfumo kwamba wewe utapata, tutakuwekea kura hizi. Ndio vyama ambavyo vimekuwa vinapata kura 200, 300. Sasa hivyo ni vyama ambavyo vinataka kutuaminisha, na ndio hao wanaomwaminisha rais kwamba sisi tupo kwa ajili ya kwanza, wanamwaminisha kwamba mikutano ya hadhara, kufanya kazi za kisiasa kwenye nchi hii ni hisani ya rais, kwamba ametupa favor. Tunaomba tuwakumbushe CCM na tumkumbushe rais na watu wake wanaosikia, mikutano ya hadhara, haki za vyama vya siasa kufanya kazi zake za kisiasa ni haki ambayo ipo tangu mwaka 1992. Ni haki iliyoporwa kinyume cha utaratibu wa kisheria na Magufuli na vibaraka waliokuwa chini yake, wakazuia vyama vya siasa kufanya wajibu wake kwa miaka 7 kwa mabavu. Kwa hiyo rais alichokuja kuruhusu au mikutano ilipofunguliwa, ilifunguliwa sio kwamba ametupa favor, wala sio kwamba alituhurumia, wala sio kwamba ametupa jambo jipya. Rais alifanya kutekeleza sheria kama katiba inavyomtaka, kwamba lazima awe mtu anayesimamia sheria za nchi na anayesimamia katiba ya nchi. Uvunjifu kama CCM wanafurahia au na vibaraka au wa CCM wanafurahia uvunjifu wa katiba uliokuwa unafanywa na Magufuli na watu wengine, wajitokeze hadharani waseme, na kama wanataka pia kupora hiyo haki, wajitokeze hadharani waipore na waichukue, na dunia itaendelea kujua kwamba wamepora haki ya vyama vya siasa kufanya mikutano. Lakini otherwise hakuna mtu yoyote ambaye anapewa favor hapa ambayo sio haki yake kwenye mikutano ya hadhara na kwenye kazi za kisiasa. Hilo la kwanza. La pili, kukosoa serikali kwa lugha kali. Serikali hii ambayo imeshindwa kuongoza nchi, nchi ambayo Mungu ameijalia rasilimali za kila aina. Miaka 63 watu wanalala njaa, watu hawana shule, vijana hawana ajira kwa mamilioni, watu hawana hope, hawajui kesho yao ikoje. Watu wamegeukia makanisa uchwara ya uongo kwa sababu ya kukosa hope. Watu wanakwenda kuuziwa maji, wanaambiwa sijui ni maji ya kanyaga mafuta, sijui kanyaga maji, sijui nunua maji utakuwa tajiri, kwa sababu elimu yao ni ya hovyo wanayopewa na serikali hii. Kwa miaka 63 watu hao wameshindwa. Leo bei ya mafuta imepanda kule kwetu Tarime. Wiki iliyopita mafuta yalikuwa yanauzwa kwenye vigaro ni shilingi 10,000 kwa lita. Mafuta yameuzwa shilingi 7,000. Kikundi cha watu ambacho kiko madarakani kinaongezea wabunge mishahara kufikia milioni 18, 17. Wananchi walimu wanateseka, wana mishahara midogo ambayo haiwezi kukidhi maisha yao kwa mwezi. Unaona wanaleta sheria ya kusema wenza wa marais, wenza wa mawaziri wakuu, wenza si wa nani, watakapotoka madarakani wao wanapewa walipwe mpaka watakapokufa. Yaani kwamba rais analipwa mshahara mkubwa, yuko kwenye self actualization, atasimamiwa na nchi mpaka atakapoenda kaburini. Haki wanazopewa zote wanaona ni kidogo, wanaona na mke wake au anapewa mshahara au mme wake mpaka atakapokufa wapewe pension.
Sisi tunaajiri mtu mmoja ambaye ni rais, lakini kumbe akiajiriwa na mke wake anakuwa sehemu ya ajira hiyo ya nchi, na yeye atanufaika na pension. Kikundi hiki kilichojisahau kiasi hicho kikikosolewa kwa lugha kali, sio matusi. Mimi nilitegemea mtu mmoja asimame aseme kuna mtu amesimama kwenye jukwaa akamtukana rais au akatukana watu fulani kwa lugha hii na hii na hii. Kusema serikali ya CCM ni ya hovyo, imeshindwa, huo ni ukweli, hayo sio matusi. Kusema serikali hii imeshindwa kuongoza wananchi, wana matatizo, inashindwa kusimamia bei ya pamba, ina kuwapa wananchi huduma bora za afya. Serikali hii inagawa rasilimali za nchi kama bandari kwa wageni, urithi wa watu, hayo sio matusi. Kusema kwamba madini yetu hayajatumika kwa manufaa ya wananchi wetu, yanaondolewa na wazungu, yanaporwa, watu wetu hawapati ajira kwenye maeneo haya. Tukisema kwamba leo Tanzanite inapatikana Tanzania, lakini wakataji wa Tanzanite wanatoka India, wataalamu wa kukata Tanzanite wanatoka India kwa sababu ya elimu mbovu. Watoto wetu na vijana wetu hawafundishwi namna ya kumiliki utajiri wao kwenye mashule na kwenye vyuo vyetu. Wanafundishwa kuwa wachuuzi na machawa na watu wanaojipendekeza kwa serikali. Haya sio matusi. Kwa hiyo mimi sitegemei mtu yoyote asimame aseme, unless aseme mtu fulani alisimama sehemu fulani akasema matusi. Lakini sisi kama chama cha siasa au sisi kama watu ambao tunafanya hii kazi, tutaendelea kuikosoa serikali kwa lugha kali, na kama serikali hii haisikii, tutahamasisha wananchi kuikataa kwa vitendo. Na ndio hii kazi kupunguza kasi, actually ndio gari limewaka sasa. Yaani kama unaweza kuona tulipoanza kanda ya magharibi, tulipokuja kanda tulipokuja kanda ya ziwa Victoria, na tulipokuja Serengeti, umeona jinsi ambavyo acceleration imekuwa kubwa, jinsi ambavyo gari limewaka moto. Alafu Maria, mind you,
Ndio.
kwa mara ya kwanza mimi nimekuwa kwenye active politics za Chadema tangu nimeanza kushiriki hizo operation, tangu Operation Sangara ya mwaka 2009, baada ya mimi kuchaguliwa kuwa diwani. Hatujawahi kufanya operation kubwa. Baada ya hii ni operation kubwa ya kwanza baada ya ile tuliyofanya kusini. Hatujafanya operation kubwa namna hii ambayo jimbo moja, hatufanyi mkutano kwenye makao makuu ya wilaya tu. Jimbo moja tunapiga mikutano kwenye kila kata. Kwa hiyo ukiona hii panic ni balaa. Moto umeshuka chini kwa kiwango cha juu. Tunashuka kwenye kila kata, kwenye kila kijiji. Tukivamia jimbo ni kama mtu amevamia sehemu. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye hajakutana na message yetu kwenye kila jimbo tulilopita. Kwa hiyo hii ni balaa. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba watu waendelee kutuunga mkono. Tunajiandaa na tunaenda kwenye kamati kuu. Tukitoka kwenye kamati kuu immediately tutashuka Nyasa na kaskazini kwa moto mkubwa zaidi. Lakini mimi niwaambie Watanzania, wananchi wanajua kinachoendelea kule ground, wanajua jinsi ambavyo bandari zimeondolewa, wanajua mambo yote. Kwa hiyo watu wasifikiri kwamba mtu akisema kwamba mjadala huu umekufa kwamba ndio umekufa. No, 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 no. Watu wanajua na watu wana hasira kweli kweli, na hasira za wananchi tutaziona hivi karibuni. Asante sana mwalimu.
Shukran sana na hongera sana kwako na kwa chama chako kaka Heche, endeleeni tu, maana naona sasa hivi alivyokuwa amesema Dr. Nshala, ngoja tupate pia na taarabu kidogo, lakini hivyo hivyo.